Naam, niseme tu shukran za dhati kwa wote ambao mko mnatusikiliza, ukiwa unasikiliza Baraka1 TV, Jide Kizenga Tembele, King Sele, the only one king from USA, Kizabi Ayeba Dedo Butoto, Kashose from Australia, Kiza Salum, Mashaka Yamba Biondo Kilamba Mbao, Mzee wa State Amenda, Feza da Asha da Letesha da Irene, Kisi Kande, Kiasimwe Baguma, Samuel Hasani Ramadhana, Sokolo Aiba, na ukiwa unasikiliza Baraka1 TV. Kuna jambo hapa ambalo nataka tuweze kuzungumza ili tuwekane sawa. Najua kuna vitu vingi kama Kongo vile na wachambuzi wetu na wananchi wanakuwa wako wanasikiliza kitu, lakini namna ya kuweza kukitafakari kwa mapana inakuwa kina ugumu wake. Nitampa nafasi pia mchambuzi wetu Saidi ili aweze kuchangia katika hili mambo. Kuna vitu muhimu ambavyo kila mkongomani anatakiwa aweze kuwa na vifikiria mara mbili mbili kabla ya kufanya. Kuna kitu kinaitwa kile nidhamu ya kulinda umoja na amani ya taifa kwa Wakongomani. Kuna kitu kinaitwa kupenda madaraka na uongozi kuwa mdogo, ufinyu wa akili. Unatamani, unataka kuwa na vitu vikubwa wakati huwezi kuvilinda. Unamtamani kuzaa wakati bado ungali unasoma. Unatamani kuzaa wakati huna uwezo wa kulea. Hapa nazungumzia kwa kadri ya kibinadamu, lakini kwa kadri ya nchi ya taifa, unatamani kuwa kiongozi wakati huna uwezo wa kuongoza. Uwezo wako wa kuongoza ni mdogo. Ndio hii kadri ya wakina Hippolyte Kanambe, batu ya FCC, ba Rwanda, ba nini hivyo. Wanasiasa kujiunga na makundi ya kushikilia bunduki. Baadhi ya makamanda wa FARDC kuwauza wanajeshi vitani. So hivi ni vitu muhimu sana na vimefanya watu wengi, wanajeshi wengi kupoteza maisha. Mnatumwa huku, kumbe kamanda wenu anajua kwamba huko mtaenda kutanana na adui. Ushaona mwanajeshi anapewa bunduki na risasi tofauti. Risasi ambazo mmepewa haziko za ile bunduki ambayo mko nayo, kisha mnatumwa vitani. Ushawahi kuona hivyo? Mchambuzi wetu atatuambia ni mwanajeshi, alikuwa mwanajeshi, kwa hiyo ana mambo mengi sana ya kiuaskari. Tuanze na hii hapa, na niwakaribisheni wote wote ambao mko mnatusikiliza. Usikose kushare, kusubscribe na kulike Baraka1 TV. Na waomba sana ndugu zangu, wakati kuna natizama Baraka1 TV, hakikisha kwamba sikiliza video yote mwanzo mpaka mwisho. Kuna mambo mengi sana ambayo unakuwa unayakosa wakati unarukaruka, ama tu unasikia dakika 5 10 za mwanzo unaacha, unakuwa unakosa mambo mengi sana. Unaona? Kwa hiyo tuko hapa kama ninavyosemaga siku zote ni kwa ajili ya kuhimizana, kufundishana na kuelekezana. Na kuhimiza na kufundisha na kuelekeza na nakupa habari ya kile ambacho kiko kinaendelea ambacho mimi nakijua, nimekiona na mwingine pia anakijua, amekiona. Tunakuletea wewe labda haukukijua na haukuwahi kukiona. Kwa hiyo inakuwa ni hivyo, usinichoke na siwezi kukuchosha pia. Tumsikize ndugu yetu hapa Said. So nafikiri tutaungana naye wakati ambako atakuwa yuko tayari, lakini ngoja kwanza sisi tuendeleze. Unajua ni mzee wa shughuli mingi. Mzee wa shughuli mingi ataungana na sisi katikati.
Hii masuala ya kivita zaidi sana ndiko ambako yeye atakuja kukazia. Na nichukue nafasi hii kwanza nianze na hili swala la Wakongomani kutokuwa na nidhamu ya kulinda umoja, sorry. Wakongomani kutokuwa na nidhamu ya kulinda umoja pamoja na amani ya kitaifa. Hapa nataka kuzungumzia nini? Kitendo cha kutokuwa na nidhamu. Nidhamu ni neno la Kiswahili. Kuwa na heshima. Tuko na amani. Kwa nini tusiheshimu umoja wetu ambao tuko nao? Katika kuheshimu umoja kuna ile kuheshimiana kati ya makabila. Kabila hili la Wabembe linawaheshimu Wafuliru. Wafuliru wanawaheshimu Wavira. Wavira wanaheshimu Wamushi, Wamushi wanaheshimu Wakasai, Waluba, Wanani, Wanande, na wengine na wengine. Makabila ni mengi sana, Wazimba, Wahuluhulu, ushaelewa. Tuko na makabila 450, 45 hivi kuelekea. So ni makabila mengi. Lakini katika hii vyote kuna makabila mengine yenye watu wako wanataka kuyaingiza humu ndani ya Kongo. Nilikuwa nafuata misio moja ya Bakino bamoja hivi, anajifanya ni mtoto wa Goma, hiyo nakwambia sema Kongo tuko na kabila ya Batusi Kongole. Ase ni kabila Batusi Kongo. Eske kuko kabila Batusi Kongo? Eske tuko na kabila Banyamulenge Mkongo? Naona? Tena nakwambia tuko na kabila ya Batwa Kongole. Wakati unajua Watwa wako Burundi na Rwanda. Eske kuko ba pygme ba pygme tua? Okay, twende na hii. Wakongomani tumekuwa tuna tatizo kubwa sana. Kuwa na amani ambayo tuko nayo na kuwa na umoja wetu, hilo ndio nguvu pekee itatufanya sisi tutengeneze amani kubwa ya kudumu. Lakini endapo umoja hatuutengeneze, hatuimarishi umoja, kale ka amani kadogo kenye kako tutashindwa kukalinda. Na tunaposhindwa kulinda amani ambayo tuko nayo, umoja, tunaposhindwa kutengeneza umoja ambao tuko nayo, tunashindwa kulinda amani ambayo tutakuwa tunaipata, inatupelekea sisi kwenda kuanguka. Na ndio maana utakuta watu wanakuwa wako rahisi sana kushawishika, na hata panya ya nje inapata nafasi kuingia ndani kwa sababu imevutiwa na panya ya ndani. Hii makabila yetu yote tuko na Mkongo, kila kabila iko na mtani wake, na sisi tunatanianaga. Sasa ule utani watu washautengeneza kuwa kama vile fimbo ya kupigia wengine. Sehemu iko naeleweka hapa. Mubembe kumchokoza Mushi ile ni petit problème. Tulikomana na Bamushi, tunachokozanaka na Bamushi. Lakini haisemi kwamba hile ni chuki, mimi namchukia Mushi juu kesho mimi na yeye tupigane tuvuruge amani. Hapana. Tunataka Bafulero banyoko waisha, Bafulunga. Lakini hile haitamaanisha kwamba Mfuliru anichukie mimi juu namuita mnyoko wa Aisha. Ni materms zetu kwa tunataniana. Lakini haiwezi fanya kwamba juu mimi namuita nyoko wa Aisha ndo aniletee adui. Ushaelewa pale? Ama ndo haja nikoseshe raha nyumbani kwangu, anivurugie usalama? Hapana. Lakini sasa adui anatumia ile fursa kwamba unaona kisi wanakuitaga, unaona kisi wanakufanyaga, usitike, fanya hivi, fanya hivi. Kwa sababu ya vishawishi ambavyo watu washakuwa navyo tayari, ndio tunaingia moja kwa moja pale, wanazamia kwenye kutaka kukamata uongozi na hawana uwezo wa kuongoza. Yote ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu ule umoja umeanza kuharibika, wanaenda kupoteza amani kwa kutaka madaraka ambayo hana uwezo wa kuongoza. Kila kitu kinakuwa kiko na sababu na kila kitu kina sehemu ambako kinaanziaga. Unaona ndugu zangu, kila kitu kina sababu na kila kitu kina mahala pake ambako kinaanziaga ndo kinakuja. Kuna ujumbe mmoja ambao nitakupa usikilize. Tuko na ndugu yetu, yeye ni Mtanzania. Kwa wale ambao walisikiza habari zetu za moto za mitazamo yetu jioni, walimsikia jinsi aligusia baadhi ya vipengele kwa nini Kongo haiwezi kuendelea. Sababu tuligusia masuala ya bandari, tulizungumzia nchi ambazo ziko zina agrese Kongo, nchi ambazo ziko zinafaidika na Kongo, lakini yeye kwa sababu ni Mtanzania nikaelewa kwamba ni lazima anaweza kukogotea kwa upande wake kwa njia moja ama nyingine. Lakini katika baadhi ya kauli ambazo alisema, mimi nilimpatia 100%, nilitik nikasema huyu bwana anaijua Kongo, ashakuja Kongo. Kongo tuna tatizo la uongozi. Viongozi wengi ambao tuko nao hawana nidhamu, hawana uoga wa kitu cha umma, na pia ni wabinafsi sana. Nchi ambayo ina barabara mbovu sana Afrika, Kongo himo. Nchi masikini zaidi duniani katika zile nchi, Kongo himo. Nchi yenye kuwa na viongozi wajinga, Kongo himo. Lakini tuna wasomi wengi, ila wasomi hao mimi nawaitaga ni wasomi wasiokuwa na akili, badala yake ni wasomi wenye kuwa na vyeti. Yaani Kongo mtu yuko tayari kwenda kuwa na hata haingii darasani, lakini alipie pesa juu apate cheti, apate diploma, apate diploma ya licence ya grade, apate doctorat, aendelee ile. Lakini sasa mwambie uko daktari mu agronomie, uko engineer, ni engineer mu agronomie, tuambie sasa uko na kipande gani cha project ya shamba ama vitu gani, unasaidia nini community yako, society yako? Zero response. Yuko na diploma me anangoja aende aajiriwe, ashinde kuna suka na ma CV, ma CV bampatie kazi. Iko na diploma me iko nasubiria gouvernement imwajiri, na ili kwa gouvernement ikimpatia directeur provincial wa agriculture, élevage et pêche, uone benye ataanza kufanya. Cha kwanza ni kutafuta ba maîtresse nyumba ndogo kama tatu. Cha pili anawapangia nyumba za bei ghali. Cha tatu anaanza iba karibira ya magari za kilimo. Cha nne, mipango yote ya serikali ya kilimo kwa ajili ya kuwafaidisha wakulima wadogo wadogo, ile pesa yote anakuwa iko naikula yeye. Kwa mfano, serikali ikitoa ruzuku kwa wananchi wakulima kwamba tutasapoti wakulima, kila association ya wananchi wenye kuwa na mashamba tunawapatia 10% ya mapato ya serikali. Tuseme kila watu watapewa dola 10,000 10,000 ya kuanzisha mradi wa kilimo. Wale watu wenye wanahusika na kilimo wa serikali wanakuja wananiambia, sasa sikiliza, saini hapa, mtachukua milioni 2, mtachukua dola 2,000 mwanzishe kilimo. Serikali ilitoa milioni 10, nyinyi mnapewa milioni 2, ile milioni 8 anakula yeye. Sasa jiulize, mtu kama huyu yuko na akili kichwani? Alikwenda kusomea kitu gani na yuko anafanya kitu gani na mshahara wake anao? Eske hawa ni aina ya viongozi ambao tunatakiwa tunao? Ndo hao hao ambao tuko nao. Sasa ndugu yetu Mtanzania yeye anaonyesha kwamba sisi licha ya ukubwa wa nchi, licha ya mambo ambayo tuko nayo, lakini akili zetu bado haziko sawa. Na mimi nilimuelewa, nikaelewa. Nchi ambayo iko na barabara mbovu ni sisi. Unaweza kuzunguruka Tanzania Zunguruka Kenya, nisemee Kenya kwa sababu Kenya nimetembea sana. Na hata Tanzania pia nimetembea sana. Tanzania sio nchi ndogo, ni nchi kubwa mwa Afrika. Unaweza kutoka Kigoma ukiwa unaelekea Mwanza. Kuna baadhi ya maeneo ukivuka, kama unamaliza wapi ukiwa unaelekea nani, nasahau hapa hivi, ushachacha Makere, unaacha Makere unasogea mbele hivi, huko fasi hivi kumekatika kidogo, ndo wako na wanatengeneza kuweka goudron kwa barabara, lakini kuna barabara ya udongo, lakini ni ya udongo ila inatengenezwa vizuri. Kwa hiyo mabasi makubwa yanapita na biashara zingine zinafanyika, na iko inatengenezwa waweke goudron. Asilimia kubwa za barabara zao ziko na lami. Kenya 90% ya barabara ziko na lami, lakini Kongo ukija unakuta ni 15% ya barabara ndio ziko na lami. Sasa fikiria nchi continent kama Kongo, nini kishindikana? Marais wote ambao wako wanakuja hawako wanakuwa na project. Mawaziri wote ambao wako wanakuwa hawako wanakuwa na project. Wewe waziri wa infrastructure uko unasubiria mpaka order kutoka kwa waziri mkuu ndo akwambie execute ama acha. Ushapanga projet, projet inakubalika, Banki Mondiale ina finance franga hii hapa. Hii franga ya Banki Mondiale ya kujenga barabara, okay, mnasibiri tutajenga barabara 1 2 3 4. Lakini ile pesa kabla haijafika tayari washaanza kuigawa kule kule juu. Ushaelewa? Sasa tujiulize, tuko tunaadili na nchi ya watu wa aina gani? Ndio mimi nawaambiaga hivi, huko waziri, pesa za mradi zinakuja. Tutie mfano tu, milioni 10 inakuja ya mradi. Unasikia watu wa rais wanakuambia, bwana mzee huko alisema katika hiyo milioni 10 chukua milioni 3 uweka kwenye akaunti hapa. Kisha unasikia waziri mkuu anakuambia, bwana sikiliza, chukua milioni 2 uweke kwenye hii account hapa. Si milioni 5 hiyo. Kisha anakuambia sikiliza, kuna ndugu zako pia waziri wa sheria, kwa sababu mambo akiwaharibikia, si waziri wa sheria si alikula na yeye atakulinda. Kuna waziri wa sheria na waziri wa budget, angalia si utawashughulikia. Unakuta waziri wa sheria anakupigia, bwana mambo ni sawa bwana waziri wa miundombinu. Nasema ni sawa ndugu yangu. Umeongea na mzee? Mzee ndio. Fanya hivyo. Unasikia? Fanya hivyo. Unaangalia okay on milioni 1 hiyo hapo. Sawa sawa. Baadaye waziri wa budget naye anakuambia bwana mzee alikwambia, sema haya fanya hivyo. Naye milioni 1. Unakuta katika milioni 10 kunatoka milioni 7. Waki milioni 3. Wewe unaangalia sasa na mimi ndafanyaje? Na ile milioni 3 nao chukua zako 2. Kuna milioni 1. Sasa jiandae kwa milioni 1 tufanye lancement ya barabara. Ushaelewa? Katika milioni 1 ndio sasa wanakuja wanamobilize watu, tunatanza barabara, franga ziko tayari, wanafanya lancement pale, mamiziki zinapigwa, watu wanacheza. Na gisi mkongomani ni mpumbavu. Analipwa tu kama ni 2000 5000, anashangilia, watu wanaenda wanashangilia, wanaruka, wanacheza, wanacheza pale ti, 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 ti. Oh, kampuni na wanaingia na ubia na kampuni. Kampuni inakuja ina saini kwamba itajenga kwa milioni 10. Kisha sasa anapewa siku kubakiwa milioni 1, anapewa 500,000, kwambia haya tunaanzia hapa. Hii hapa ni kwa ajili ya maandalizi yale ya awali. Wajamaa wataanza awali, mashine kwanza inaingia ina raze kidogo na raze kidogo, unasikia ile project inakufa. Kisha mkongomani anabakia hivyo hivyo. Hii ndio aina ya viongozi ambao sisi tuko nao. Kwa nini usikatae, usidemisione? Mimi nasemaga mimi, ni mimi. Mimi ndo nasemaga hivyo. Rais nani unaletea hizi manyanga za hivi? Nikamwambia mzee, hizi pesa ni pesa za kazi. Hakuna hata senti moja itatoka kwa ajili ya kwamba ije katika mfuko wa rais. Hapana. Huu ni mradi wa kujenga barabara, na barabara imepigwa hesabu ni milioni 10.
Kwa hiyo lazima hii milioni 10 itumike yote kwa kujenga barabara. Bora si serikali sasa tuidai kampuni yenye tulipatia tenda. Ushaelewa? Pale ndio tuko na pua kwamba tuliipa kampuni tenda hii ijenge barabara, lakini inashindwa. Mtuambie pesa mmezipeleka wapi? Kampuni ndio ile tuone sababu ile tutaifungia. Hapana serikali. Ni mambo ya kiroho sana. Kwa hiyo ndugu yetu Mtanzania, mimi nilimuelewa. Nilimuelewa na wewe kama pia utakuwa unataka kumuelewa, hebu sikiliza hii.
Tanzania imejitahidi kwa muda mrefu sana, hasa kipindi hiki cha Mama Samia kuweza kutafuta suluhu. Alishawaita marais Tshisekedi na ule wa Rwanda, nafikiri wote wa East Africa pale Dar es Salaam, kama watakumbuka. Ilikuwa mwezi wa 4 au mwezi wa 5. Aliwaita pale kwa ajili ya kikao kwa ajili ya cha suluhu ya pamoja. Lakini ndani tu ya East Africa yenyewe community kuna mgawanyiko wa hali ya juu, kwa sababu wapo watu ndio ambao wapo kimaslahi zaidi Kongo. Na udhaifu wa Kongo ukiondoa hii mambo kwamba Kongo kama wanaweza kujitenga si watafanyaje, sio kweli. Tanzania haisurvive kwa sababu ya biashara tu. Vyanzo vya uchumi viko vingi ikiwemo biashara. Utalii ni sehemu ya biashara na nia ya kuongeza uchumi, kilimo, mifugo na kadhalika. Na ukisema kwamba kwa sababu bandari ya Dar es Salaam bila Kongo haiwezi kuwepo, pia sio kweli, kwa sababu Tanzania inapakana na nchi zaidi ya 8. Mizigo ambayo inaingia Kongo au inayopita kukuja Kongo, Kongo pia ina manufaa ya kutegemea nchi nyingine, kwa sababu kama una kopa yako unataka kupeleka Japani, utapitisha na bandari ya Dar es Salaam. Hutaki, unaweza ukaenda Beira, ukaenda South Africa au Matadi. Lakini tuulizane wote hapa, ni lini hiyo bandari ya Matadi au bandari nyingine mnasema mtaka kujenga itaweza kusurvive kuleta uchumi wa Kongo, nchi ambayo haina infrastructure? Kipande cha barabara ya lami ya kilomita 1000 tu ni tatizo. Leo niambia ujenge mabilioni ya bandari pamoja na uchumi mzuri ambao upo, lakini umeshapalanganyika. Ni nchi ambayo haina msimamo kulingana na nini, na wakongomani wenyewe wamejitengenezea hiyo hali au wametengenezwa katika hali ya kubaguana. Makabila ya Kongo yapo katika hali ya kawaida, unaweza kuona kama hakuna mgawanyiko, lakini kuna mgawanyiko mkubwa sana. Tumeishi Kongo, sisi tunaijua kuanzia Kisangani kote kupita kuna vikabila. Ukienda tu wale Wabuyu pale, oh, mara huu mpaka ni Wabuyu, huyu ni Wabembe, hawaelewani. Ukija kwa Wabembe na Wabwali hivyo hivyo, sio Wabwali na Wavila. Sasa hali kama hiyo huwezi kuikuta kwenye nchi kama Tanzania. Ipo migogoro namna hiyo, lakini serikali ina take action mara moja kuweza kuitatua. Ya wafugaji, wakulima ni vitu vya kawaida. Kwa Kongo imekuwa kitu ambacho ni chronic, na ndio maana hata maadui zenu hao wanaokuja kufaidika hasa na uchumi wa Kongo, hizo nchi nyingine sitaki kuzitaja ambazo nadhani labda ndio zinafaidika kwa uchumi wa Kongo, zinafanya hivyo. Kwa sababu Tanzania na Kongo sisi tunapakana na ni ziwa. Utaniambia kwamba sisi tuna mizigo gani tutapitishia labda Rwanda au Burundi na kuja Tanzania? Hiyo mizigo yote inayopita huko inakwenda ni Kenya, ni sehemu nyingine. Tanzania sisi tunapokea mizigo ambayo ni ya wafanyabiashara au inaenda nje ya nchi au inaingia nchini kwenu. Lakini si kweli kwamba Tanzania eti inapata maslahi na ndio maana haitaki kushughulikia mgogoro. Tumejitahidi sana kidiplomasia na ushahidi uko wazi na unaeleweka. Kwa mfano makabila kama haya Wabembe, Wabwali, wengi wanani ambao hawajui Tanzania? Si wengi wanaifahamu Tanzania jinsi ilivyo na jinsi ambavyo inashughulika huko na hali yetu jinsi tunavyoishi, nafikiri mnaifahamu. Sasa kutafuta lawama kwa nchi nyingine, kwa kweli hili si jambo zuri.
So nafikiri kwa hilo tumeelewana. Ndugu yangu, ndugu yetu mchambuzi Said bwana, umekwama sana ya, na naona kama sio mbaya tuendelee. Tayari dakika 21, kama utakuwa uko tayari tutaungana tukusikilize kwa dakika za lala salama la. Lakini kabla ya kumalizia hapo, nichukue hili swala letu la mwisho la swala hili la baadhi ya wanajeshi, baadhi ya wanasiasa kujiunga na makundi ya silaha na pia baadhi ya viongozi wa jeshi kuwauza wanajeshi. Hili likoje? Samahani. Hili swala liko hivi: baada ya wale mawaziri Wale viongozi mbalimbali serikalini, kwenye makampuni ya serikali, kuwa wamekula pesa za umma, wamefanya manyanga manyanga zao, zile pesa wanajua kwamba kesho kesho yake tutafuatiliwa, wanatengeneza makundi ya kushikilia silaha, na makundi mengine yanatengenezwa na rais ambaye alikuwepo. Hapa nazungumzia Rais Hippolyte Kanambe. Anakuwa na makundi yake ambayo yeye ameyatengeneza kwa lengo la kisiasa. Sawa? Aonekane kwamba iko nafanya kazi. Hippolyte Kanambe ametengeneza makundi mengi ya kisilaha. Na tushawahi kusikia matemonyaje mengi hapa Baraka1 TV za wakina Mbusa Nyamwisi, makazi ambazo walikuwa wanazifanya. Wanatengeneza kundi la silaha, wanawatuma waende waue watu kwa kuzingisia ni IDF. IDF yenyewe, UPDF ya Uganda iko nafanya meme operation kwa kuzingisia nini ADF nalo, kwa sababu waendelee kuwa. Unaona? Sasa hao na sasa wetu baada ya kula pesa, kuiba pesa za serikali, wanafanyaje? Wanalazimika sasa kwenda kuungana na makundi ya silaha. Wanakuwa wanawafinance zile pesa ambazo waliziiba serikalini, wanakuwa wanazifinance ile makundi ya silaha. Wao ndo wanakuwa sasa autorite morale yao. Anajua kwamba kesho akifuatiliwa kile kikundi kitamsaidia. Mbaya zaidi wanafanyeje? Wanakuwa sasa wanawatuma kufanya mauaji kuwa watu ili wasikilike. Ikitokea kwamba wamekosana kidogo na rais labda, uongozi wa bunge wa seneti labda, wanamuondoa ile nafasi yenye alikuwa iko, anakasirika. Na akikasirika hivyo tayari anatengeneza uadui na wewe. Na ikiwa na uadui na wewe, unakuta anaenda zake porini, anakuwa chef rebel. Ndio hiyo akina Corneille Nangaa. Wakati yuko kwa president wa commission wa Seini, alikuwa kuna exploiter ma minerais illégalement. Alikuwa na makare mine za mingi zenye iko na chimba madhahabu bila kuwa na kibali. Kuna mtu anaitwa Biselele. Biselele alikuwa nani wa Saimap nafikiri. Yeah, Saimap. Saimap ndio inaangalia matitre minier, mavitu gani ya maminere minere hivi mu Republique. Wakati alienda ku Otuele ndio kwa unananga. Kwenda kuta kuko makampuni kama ni 10,000 hivi ya makampuni ya kuchimba dhahabu. 1,000 ya kama 1,000 hivi. Na kila kampuni inalipa dola 10,000 kila mwezi. Sasa jiulize, kwa mwezi Nangaa anaingiza ngapi? Anaingiza dola 100,000 kila mwezi. Na iko na zaidi ya miaka 20 iko na exploiter ile maminere. Niambie pale. Mtu kama huyo mnyang'anye ule msosi wake. Nyang'anya ule msosi. Mtaelewana? Frustration. Ndio hii yenye ilifanya Nangaa leo anaingia porini. Hakuna kingine, oh liberation, hakuna kingine. Nangaa haji kukuliberea hata dakika moja. Iko na machungu na ile kwanza alikuwa iko nafanya manyanga. Sasa ile manyanga yake bado anasema hapana, huko kinyume na sheria, anakataa. Kwa nini tumie? Mbona rais yuko na watoto? Ndio. Angalia sasa hivi watoto wa Felix Antoine Tshisekedi. Familia ya Felix iko na exploiter ma minerais ku niveau ya Katanga, Malwalaba, wapi ile galema. Biko na makare minier, biko na matite. Donc ile ile même logique na Hippolyte Kanambe. Familia iko na makare minier za ajabu. Abalipi tax. Unaona? Ebo nabo kesho sasa mtu mwingine ataingia pale na nikupouvoir. Abanyang'anya ile, banakuwa frustré. Baenda créer mouvement rebelle. Si biko na franga. Unaona? Donc ile kitu yenye logique yenye bakongole balijitengenezaga mkichwa kiasi kwamba yote ni juu ya ikulie na impunité. Mimi sikuwa ngambo ya mtu yote. Na nawaambia tena, depuis mon naissance, je n'ai jamais adhéré mon parti politique ya Mkongo. Nitafutaka kujiadhérer mu ensemble ya Moise. Mais baada ya kuja kufikiria nikaona na Moise naye ni wale wale, hakuna kitu.
Sawa? Uingie mparti ya Moise yenye iko na mtu vile Kamitatu, Olivier Kamitatu. Mzee mmoja ukimuona ondiriki ni sage me ndio ile tunasema na Bwana Saidi. Hata wazee wenye kuwa wakati ni vijana walikuwa ni wapumbavu, wakizeeka wanazeeka na upumbavu wao vile vile. Nikachana na kasema siwezi ingia muhimu parti politique. Jusqu'à ce jour sina parti politique. So, kama nitakuwa candidat kwa présidence un jour, nitakuwa niko indépendant. Mais mkongomani tunapenda kumfundisha akuwe naelewa mtu ni wa aina gani mwenye anaweza kumsaidia maendeleo. Ange mtu mwenye akwagi na denoncer mabaya ya ndugu yake, ule sio mtu mzuri. Mtu mzuri ni ule mwenye ndugu akifanya jema anampigia makofi, akikosea anamkemea, anamwambia hapa umekosea bana, fanyaga hivi. Na ule ndugu akikataa anaachana naye. Voilà, un leader. Hauko leader juu ya bakwenu tu. Leo tuseme familia ya monsieur le président Felix wanakisiko na juire na franga za Kongo, wasi biko nakula franga za Kongo, na utakuta kuko baadhi ya Wakongole benye biko na soutenir démarche ya Felix aendelee kuwa kwa pouvoir juu na yebo baendelee kuchuma entourage yake gisi iko na exploiter ma minerai illégalement. Même maison civile ya chef de l'État iko na influence mbele ya ba soldat. Bibi ya rais anapigia gouverneur anamwambia yoka na lobiboy tindelanga moi $200,000 lelo tout à l'heure. Ok, première dame. Yo uza nani? Iko natoa ma instruction bibi ya rais kuba gouverneur, kuba soldat, kuba nani? Est-ce que ça c'est normal? Ndio maana ifu tutengeneze nchi yenye itakuwa iko inajitegemea, mtu yeyote asiwe juu ya sheria. Mtu yeyote mwenye anajaribu kusema kwamba atakanyaga sheria, sheria inamkanyaga na kumvunja vunja. Unaona ndugu zangu, kwa hiyo ndio hivyo. Nikimalizia na hili swala la makamanda kuwauza wanajeshi, yote inakuja na nini? Makamanda wanajikuta ni makamanda, lakini uongozi ndani ya jeshi hawana. Wengi waliingizwa ndani ya jeshi wakitokea kwenye makundi ya kushikilia bunduki, CNDP, RCD, MLC, RCD, KLM, Maimai ile wakati nini na nini. Tulikuwa tuko na ministri wetu hapa Kaliba, ministri wa sport, mtu mwenye hajawahi kuwa hata alipewa ministeri ya sport. Unaona, anatoka mpori kule anapewa sport. Donc unakuta ba incompetent ndio biko napewa maposte zenye habawezi kuzigérer. Sasa na watu kama ukimwambia tu unakosea, mnakosana. So soldat anajikuta hana competence yote, hana masomo, hana elimu, hana chochote mkichwa. Mais anapewa grade, ni colonel, ni major, ni general. So gisi ya kugérer troupe hawezi. Kwa hiyo ule ule iko influence na politique. Ule politicien mwiko na mouvement anamtumiaga franga, anakulaga naye. Kwa hiyo ni rahisi kumanipuler. Fanya hivi, anafanya. Bigo natuma ba soldat mu mafront, na unajua ke kule terrain iko miné. Mimi banatuma ba soldat kule baende kuisha watoto watu bure. Ndio yenye Hippolyte Kanambe pia alikuwa iko nafanya. Iko natuma ba soldat baende bapigane na M23 epoque ya Mamadou Ndala, na yeye ndo bosi wa M23. Mobondo. Hivyo hivyo. Makundi mengi sana hivyo hivyo. Kwa hiyo tunajikuta kwamba tuko na viongozi wenyewe hawezi kuongoza nchi, lakini wanatamani kuwa kupewa kuchukua madaraka. So haya machache ambayo nilikuwa niko nayo ndugu yangu ni hivyo, umoja ambao tunaweza kutengeneza na kulinda amani ambayo tuko nayo, tamaa ya viongozi madarakani na kutokuwa na uongozi na uwezo wa kuongoza, na pia kujiunga na makundi ya silaha kutokana na frustration Na baadhi ya maskari kuwauza wanajeshi vitani kwa sababu ya kula na wanasiasa na kuwa na siasa ambayo iko ni mbovu. Hivi vitu tukivimaliza, tunasema tutengeneze nchi yenye kuwa imara, yenye kujitegemea. Ndugu yangu, Kongo itajilinganisha na Etats-Unis un jour. Mimi ndio Rajabu Akili Kabonga. Sasa ni majira ya saa 9 ambako kutoka tuko na Roger Seko Rafael. Ciao ciao.